Kristo makofi mazuri. Ah, that's so great. Naomba tuketi sasa kwa jina la Yesu. Now, 7 reasons why we should listen to our dreams. Allow me begin from there today.
Mruhusu akaanzie pale sababu saba ambazo zinafanya kwamba tukaweze kusikiza ndoto zetu.
7 reasons why we should listen to our dreams.
Sababu saba ambazo zinafanya tukaweze kusikiza ndoto zetu.
Why is it important? Why is it important that we listen to our dreams?
Kwa nini ni muhimu tukaweze kuzisikiza ndoto zetu?
And why is it important that we are teaching about dreams?
Na ni kwa nini ni muhimu tunafundisha kuhusu ndoto?
Now, God declared that he would speak through dreams and the visions in the Old Testament.
Mungu alitangaza kwenye Agano la Kale kwamba atazungumza nasi kupitia ndoto na maono.
It is God himself
Ni Mungu mwenyewe
that declared to us
ambaye alitangaza kwetu
that he will speak
kwamba atazungumza
through dreams
kwetu kupitia ndoto na maono.
and the visions. Remember, the Bible says that in the last days, the Spirit of God will be poured even unto us.
Kumbuka kwamba siku za mwisho inasema kwamba
The Spirit of God will be released on us.
Roho ya Mungu itawachiliwa juu yetu.
The Holy Spirit will be released on every flesh.
Roho Mtakatifu itawachiliwa kwa kila nafsi.
And the young people will see visions.
Na vijana wadogo wataona maono.
And the old people shall see dreams.
Na wazee wataota ndoto.
But in those days, he declared
Na zilikuwa zile siku ambazo alitangaza
that he will speak to us through dreams
kwamba atazungumza kwetu kupitia ndoto na pia kupitia maono.
and through visions. The book of Numbers, number 12, verse 6.
Kitabu ya Hesabu 12:6.
Msomaji wetu tutembee pamoja. Numbers number 12, verse 6.
Hesabu 12:6.
Wonderful.
Hesabu 12:6. Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
sikizeni basi maneno yangu.
sikizeni basi maneno yangu,
Akiwapo nabii kati yenu,
akiwapo nabii kati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Yes, and he said,
Na akasema,
hear my words.
sikiza maneno yangu.
If there be a prophet amongst you, if there be a prophet amongst you,
Akiwapo nabii kati yenu, akiwapo nabii kati yenu,
then I, the Lord, will make myself known unto him.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
I will make myself known unto this person
Nitajifunua kwake katika maono.
through a vision, and I will speak unto him in a dream.
Nitasema naye katika ndoto.
Now this is God himself declaring.
Huyu ni Mungu mwenyewe anatangaza.
If there be a prophet amongst us, if there be a prophet amongst you,
Kukiwepo nabii kati yenu, kukiwepo nabii kati yenu,
then I, God, will reveal myself to these people
Mungu mwenyewe atajifunua kwetu
through dreams and visions.
kupitia ndoto na maono.
So now this is very true that God can speak to us through dreams and visions.
Sasa hii ni ya muhimu, maana Mungu anaweza kuzungumza kwetu kupitia ndoto na maono.
Now we are not speaking about our own things.
Hatuzungumzi tu mambo yetu.
We are now speaking about real things because God himself is promising to speak with us through dreams and visions.
Tunazungumza mambo ya ukweli, maana Mungu mwenyewe ameahidi kwamba atazungumza nasi kupitia ndoto na maono.
Are we together?
Amen.
Now, God declared,
Mungu ametangaza.
this is number 2.
Hii ni ya pili.
Remember, number 1, if you are writing, we have said this,
Kumbuka ya kwanza, kama unaandika tumesema hivi
that God declared that he would speak through dreams and visions in the Old Testament.
kwamba Mungu alitangaza kwamba atajidhihirisha kwetu kupitia katika kitabu cha Agano la Kale kupitia ndoto na maono.
Hey, God himself declared that I'll speak to you Visions in the Old Testament.
kupitia ndoto na maono Kwenye kitabu cha Agano la Kale.
That is number one thing.
Hiyo ni ya kwanza.
And we have read from the book of Numbers, number 12, verse 6,
Na tukasoma kitabu ya Hesabu 12
where God is saying that if there be a prophet amongst you, then I will reveal myself to him through dreams.
ambapo Mungu anasema kwamba kuwepo nabii yeyote kati yetu atajidhihirisha kwetu kupitia ndoto na maono.
And now number two, God declared that he did speak through dreams and the visions in the Old Testament.
Ya pili, Mungu ametangaza kwamba alizungumza maono na ndoto.
He did speak to us through dreams and the visions in the Old Testament.
Mungu alizungumza kwetu sisi kupitia kwa Agano la Kale, kupitia maono na ndoto.
Hosea 12:10. Hosea
Kitabu ya Hosea 12:10.
10.
Hosea 12:10. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Yes, I have spoken by the prophets,
Amezungumza kwa manabii
and I have multiplied visions,
na ameongeza maono
and I have used similitudes
na ametumia mifano
by the ministry of the prophets.
kwa huduma ya manabii.
Look at that.
Angalia hilo.
That's so, so great and so wonderful.
Hiyo ni kuu na pia linapendeza.
He is saying this, that I have spoken by the prophets,
Anasema hivi kwamba amezungumza na manabii
and I have multiplied visions,
na ameongeza maono
and I have used similitudes
na ametumia mifano
by the ministry of the prophets.
kwa huduma ya manabii.
Look at how God is working in a wonderful way.
Angalia jinsi Mungu anavyofanya kwa njia mzuri.
So this one proves to us
Hii inajidhihirisha kwetu
that it is true God can speak to us through all these things.
kwamba ni kweli Mungu anaweza kuzungumza nasi kupitia vitu hivi zote.
He can speak to us through visions.
Anaweza kuzungumza nasi kupitia maono.
He can speak to us through dreams.
Anaweza kuzungumza nasi kupitia ndoto.
He can also speak to us through situations.
Anaweza kuzungumza nasi kupitia hali.
God speaks to us in so many ways.
Mungu huzungumza nasi kwa njia nyingi.
Number three, God declares that he will communicate through dreams and visions in the New Testament.
Ya tatu, Mungu akatangaza kwamba atadhihirisha kwetu kupitia ndoto na maono katika kitabu cha Agano Jipya.
He declares that he will communicate through dreams
Ametangaza kwamba atajidhihirisha kwetu
and also visions in the New Testament.
na hata pia maono kwenye Agano Jipya.
So dreams is not just about the Old Testament only.
Ndoto sio tu katika Agano la Kale tu.
He is speaking even to us in the New Testament.
Anazungumza nasi hata pia kwa Agano Jipya.
So it means he's still speaking to us even today as he speaks to us.
Maana inamaanisha kwamba anazungumza hata kwetu hivi leo.
That's a very powerful number three.
Hiyo ni ya muhimu sana.
And for the sake of those who are writing, allow me to repeat this again.
Kwa wale ambao wanaandika, wacha akarudi.
God declares that he will communicate
Mungu anatangaza kwamba atazungumza nasi kupitia ndoto na maono kwenye Agano Jipya.
through dreams and the visions in the New Testament. So what we are doing is very real,
Kile tunachokifanya ni kweli,
because God himself is speaking to us.
maana Mungu mwenyewe anazungumza kwetu.
The book of Acts,
Kitabu cha Matendo ya Mitume
number 2 and verse number 17.
2:17.
Read for us. The book of Acts, number 2 and verse number 17.
Matendo ya Mitume 2:17.
Matendo ya Mitume 2:17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Asema Mungu,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
nitamwaga roho yangu juu ya watu wangu wote.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Wana wenu na binti zenu watatabiri,
na vijana wenu wataona maono,
na vijana wenu wataona maono,
na wazee wenu wataota ndoto.
Na wazee wenu wataziota ndoto. So unaona sasa. So we are not just speaking our own.
Hatuzungumzi tu mambo yetu.
It is in the word of God.
Iko kwenye neno la Mungu.
But now here comes a challenge.
Hapa sasa inakuja changamoto.
Which dreams do you have?
Ni ndoto gani ulizo nazo?
And which visions are you seeing?
Ni maono gani unayaona?
Now this one becomes a challenge even to us.
Sasa hii inakuja kuwa changamoto kwetu,
Because we don't understand the dreams we have.
maana hatuelewi ndoto tulizo nazo.
We don't recall even the visions we are seeing.
Hatutambui hata maono tunayaona.
Tuko na challenge kidogo. Unakaa chonjo, viti zina sink.
Mkae vizuri. Sababu na ikiwa iko shida sana, beba kiti yako ukuje ukae hii side. Sababu hata ona hiyo kijana tayari amesha sink. Anateremka polepole. Kujeni, viti zingine ziko hapa ndani. Kuja nani? Kuja chukua viti, mkae hapa. Mkae hapa. Tunaweza kaa hata hii side. Mahali popote, bora tusikize neno la Mungu, sababu hii ni hatari. Mvua imenyesha, unaona hata hiyo sehemu yote ukikanyaga hapo, wewe unaenda chini. Unaenda chini kabisa. So chunga usiteremke. It's a good challenge. Ni vile tiles, tumeweka tiles hazijakauka. Hazijakauka, so usisink. Mko salama pale? Umepata nafasi sasa? Huko ulikuwa una sink. Dadangu, uko vizuri hapo? Asante, asante. Chunga usisink, kindly. Chunga kabisa. Chunga usianze kushuka. Now, the book of Acts number 2, verse 17.
Kitabu ya Matendo ya Mitume 2:17.
Now it shall come to pass in the last days,
Itakuja kupita nyakati za mwisho, asema Bwana,
says the Lord, that I will pour out my spirit
kwamba ataachilia roho yake
upon all flesh, and all sons and your daughters shall prophesy,
kwa nafsi zote, na vijana wote, na binti zenu watatabiri,
and the young men shall see visions,
na vijana wenu wataona maono,
and the old men shall dream dreams.
Na wazee wenu wataota ndoto.
And this is the last days we are speaking about.
Hizi ni nyakati za mwisho tunazungumzia.
We are living in the end time days.
Tunaishi nyakati za mwisho.
So when you are waiting for other end time days to come,
Kama bado unaongojea nyakati zingine za mwisho zije,
no problem, continue waiting.
Haina shida, endelea kungoja.
But we know that the times we are living in,
Lakini tunajua kwamba nyakati tunazoishi ndani,
these are the end times, because all the signs that are written in the Bible,
ni nyakati za mwisho, maana ishara zote kwa Biblia,
they are being fulfilled one by one.
Zinatimizwa moja baada ya
So we need just to be very careful.
Tunahitaji kuwa makini.
Number 4.
Ya nne.
God declares that he will counsel us at night through dreams.
Mungu anatangaza kwamba atatushauri kwetu usiku kupitia ndoto.
Now that one is also great and that one is also important.
Hiyo ni muhimu na pia inamaanisha.
Because he is declaring that he will counsel us.
Maana anatangaza kwamba atatushauri.
God himself.
Mungu mwenyewe.
He is declaring that he will counsel us through dreams.
Anatangaza kwamba atatushauri sisi Kupitia ndoto.
He will speak to us, direct us
Atazungumza kwetu, moja kwa na kutuelekeza Kupitia ndoto.
through dreams. The book of Psalms number 16 verse 7.
Kitabu ya Zaburi 16:7.
Psalms 16 verse 7.
Zaburi 16:7.
Read.
Zaburi 16:7. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
Mtima wangu umenifundisha usiku. Rudia.
Himidi Bwana aliyenipa shauri.
Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
Mtima wangu umenifundisha usiku. In English anasema, "I will bless the Lord who has counseled me."
Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Indeed, my mind, my inner man instructs me in the night.
Naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
So this means when you are asleep,
Hii inamaanisha kwamba unapolala,
don't just sleep fwa.
Usilale tu hivyo.
You know, sometimes we just sleep fwa.
Unajua wakati mwingine sisi hulala tu hivyo.
And even when God is communicating, where you are asleep, you don't even hear.
Na hata Mungu anapozungumza, unapolala, unajua huwezi sikiza.
Mwambie jirani, "Wacha kulala fwa." Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani, "Wacha kulala fwa. Sikiza yale Mungu anasema." Mwambie. Bwana asifiwe sana. So naenda tu najitupa kwa blanket, najifunika blanket, nalala tu fwa. Husikii hata Mungu akizungumza, husikii. Unakuwa kama Nebukadneza. Ati nimeota ndoto nimesahau. Mwambie jirani, "Wewe umekuwa Nebukadneza."
Msalimie, muulize Nebukadneza habari yako, msalimie. Si hata yeye amesahau ndoto zake, si yeye Nebukadneza tu. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio mfalme ameota na amesahau. Sasa nataka kuua watu, mniambie ndoto zangu na tafsiri. Wanamwambia mfalme akwendangi hivyo. Mtu kwanza husema ndoto zake, akapewa tafsiri. Sema mnajifanyanga nyinyi mnajua, you are wise people. Mnasoma mpaka nyota. Sasa mtaniambia hiyo ndoto imenisumbua sana imepotea. Mtaniambia na maana yake, la sivyo nawaua. Wewe unaweza hiyo? Bwana asifiwe sana. So God is saying,
Mungu anasema
he will counsel us.
Atatushauri sisi.
You know, when you sleep,
Unajua unapolala
and when you are connected in the spirit,
na unapokuwa pamoja na roho, Mungu huzungumza.
God communicates. I have experienced this for a long time.
Ameshuhudia wakati mwingi.
And even today, I have a new point.
Hata leo Ako na ujumbe mpya.
Because there was a communication.
Maana kulikuwa na mazungumzo.
So what we are saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
Connect yourself in the spirit.
Jiweke katika roho.
You know, the reason why God can never communicate to you is one.
Unajua sababu ambayo Mungu hawezi zungumza nawe ni moja.
You go to sleep when you are angry.
Unaenda kulala ukiwa umekasirika.
You go to sleep after watching bad films.
Unaenda kulala baada ya kutazama vipindi mbaya.
God will never communicate.
Mungu hawezi zungumza nawe.
Umenielewa kweli? Eti sababu moja Mungu anaweza kataa kuzungumza na wewe ni moja. Moja ni gani? Yes, unaenda kulala kama umekasirika. Hiyo forget, God will never communicate. Kwa hivyo unapoenda kulala, make sure umetengeneza kila kitu iko sawa. Hapana enda lala ukiwa umekasirika. Unabeba hasira ya watu wote umechokozana nayo kule kazini, unakuja nayo mpaka kwa kitanda. Bwana asifiwe sana. Hiyo Mungu hawezi communicate. Alafu unakuja unaweka TV, unawatch dirty movies, vitu chafu kabisa, vitu havifai. And then you expect God to communicate. Hawezi. Because umefeed nafsi yako na mambo chafu. Unaona hata runinga, sio vipindi yote unafaa kuwatch runinga. Ni vile mimi siko kwa ile idara ya communication authorities of Kenya. Ningefunga channels zingine hazingewaka hii Kenya. I'm telling you a fact. Because unaona ile vitu watu wanaona ni vitu mbaya sana. Na imeharibu kabisa mpaka watoto wetu. Watoto wetu wanaenda tu vitu zingine hata ukisema wasikii. Sababu ya ile vitu wanawatch. Bwana asifiwe sana. So when you want God to communicate with you,
Ukitaka Mungu azungumze na wewe,
you need to program yourself very well.
Unahitaji kujipanga vizuri.
So he is saying that he will counsel us in the night.
Anasema kwamba atatushauri kwetu sisi usiku.
Number 5.
Ya tano.
And this one is so powerful.
Na hii pia ni ya muhimu.
Rather than our dreams being fatalistic or realistic,
Japo ndoto zetu zinakuwa halali,
dreams are calling us to change
ndoto zinatuita tukabadilike
so that we may not perish.
Ili tusiweze kuangamia.
I repeat. Rather than our dreams being fatalistic,
Kwa ndoto zetu kuwa halali,
dreams are calling us to change
ndoto zinatuita tukaweze kubadilika
so that we will not perish.
Ili tusiangamie.
That is number 5.
Hiyo ni ya tano.
This one you can read it from the book of Job number 33.
Inapatikana kwenye kitabu ya Ayubu 33.
Verse 14 to 18.
14 hadi 18.
Now listen to this very carefully. This is powerful.
Sikiza hili kimakini. Ayubu 33.
Verse 14 to 18.
14 hadi 18.
Read on.
Ayubu 33:14 hadi 18. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
You see, for God speaks once.
Naam, hata mara ya pili.
Yeah, even twice.
Ajapokuwa mtu hajali.
But the man perceiveth it not.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo
In a dream, in a vision at night, when deep sleep falleth upon men,
katika usingizi kitandani.
In slumbering in the bed,
Ndipo huyafunua masikio ya watu
then he opened the ears of men
na kuyatia muhuri mafundisho yao,
and sealed their instructions,
ili amwondoe mtu katika makusudio yake
that he may withdraw man from his purpose
na kumfichia mtu kiburi.
and hide pride from man.
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni,
He keepeth back his soul from the pit
na uhai wake usiangamie kwa upanga.
and his life from perishing by the sword. Mumeona hiyo maneno? A dream is something that we don't need, we are not supposed to joke with it.
Ndoto sio kitu cha kuichukulia kimzaha,
Because it is carrying a great information unto us.
maana imebeba ujumbe mkuu kwetu,
And when you follow that information keenly,
na kuifuatilia ujumbe huo vizuri,
brothers and sisters, we will go far.
ndugu dada, tutaenda mbali.
So he says this, he speaks once,
Anasema kwamba yeye huzungumza tu mara moja, na hata pia huzungumza mara mbili,
and even he speaks twice. But the problem of a man, he perceiveth it not.
lakini shida ya mtu ni kwamba hazingatii.
And I told you this, that when you see a dream coming,
Na alisema kwamba ukiona ndoto yaja
and a dream again, it is coming again,
na pia inajirudia hiyo hiyo ndoto tu,
the same, same dream. Like now, last week,
kama wiki iliyopita
I received information last Sunday kwa watu karibu wawili ambao wameota ndoto inafanana.
alipata ujumbe kwa watu wawili ambao waliota ndoto ambazo zinafanana.
But I did not answer that one because that one I cannot answer in the group. I will answer because that one is very personal. So wale mlinipa hizo pepa sijakata, but the information is very personal, singeweka kwa wall. Hiyo ni hatari because the message was one, but it has some dangers in it, so I could not put it on the wall. So kindly, baada ikiisha, wale mlinipa papers last Sunday, you remain behind. I sort you out here before I forget. Is that clear? Bwana asifiwe sana. Because there are some things we cannot put it public.
Kuna vitu vingine hawezi weka hadharani.
Other information just belongs to you alone and nobody else should supposed to hear that.
Ujumbe mwingine ni wako tu, haistahili mtu mwingine kusikia.
Yeah, am I right? Am I communicating? So if you have another one ambayo sitataja leo hii pia, you write it to me, then I will communicate to you either directly ama nitakuita. Kuna zile zingine siwezi communicate kwa simu, inafaa tukae chini nikueleze kwa undani ndiposa ujue how to go about. Are we together? Number 6.
Ya sita,
Now God does very significant thing within dreams.
Mungu hufanya mambo makuu katika ndoto.
For example, he established, alitengeneza
Kwa mfano, alitengeneza
the Abrahamic covenant in a dream. Ile agano.
agano ya Abrahamu katika ndoto.
Yes. Ili kukuja forth, alianza nayo kwa ndoto. Hiyo agano alianzia wapi? Kwa ndoto, ndiye akaileta katika uwazi. So God does very significant thing within dreams.
Mungu hufanya mambo makuu katika ndoto.
For example, he established the Abrahamic covenant in a dream.
Alifanya agano la Abrahamu katika ndoto.
Genesis number 15 verse 12.
Mwanzo 15:12.
Read on.
Mwanzo 15:12. Na jua lilipokuwa likitua, usingizi mzito ulimshika Abrahamu.
And when the sun was going down, a deep sleep fell upon Abraham.
Hofu ya giza.
Lo, and horror of great darkness falleth upon him.
Bwana akamwambia Abrahamu.
Soma na mic, we are recording. Hakuna mic ingine pale. Obongea.
Bwana
Mpe ile mic ingine tafadhali. Because the people on YouTube and Facebook are watching this, so they need to hear that scripture. Can you repeat it? That is Genesis number 12, Genesis 15 verse 12.
Mwanzo 15:12.
Na jua lilipokuwa likichwa,
And when the sun was going down,
usingizi mzito ulimshika Abrahamu.
A deep sleep fell upon Abraham.
Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
And lo, an horror of great darkness fallen upon him.
Bwana akamwambia Abrahamu,
And God said to Abraham,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Now look at that. God is speaking to this man and it is in a dream.
Mungu anazungumza na Abrahamu na unajua ni kwa ndoto.
He is establishing the covenant.
Anatengeneza agano,
Putting things in order on how things will work on this person.
Kuweka mambo kiutaratibu jinsi mambo haya yatakavyokuwa.
In a dream.
Katika ndoto.
And even some of us seated here today,
Na hata baadhi yetu wale ambao tumekaa hapa,
God did speak to us long time ago.
Mungu alituzungumzia kitambo.
And even programmed our lives very well.
Na hata pia akapanga maisha yetu
And revealed it to us through a dream.
Na akajidhihirisha kwetu kupitia ndoto.
Lakini kwa vile tunalala fwa, so hiyo ndoto ikaenda, tukabaki na Nebukadneza. Nalala fwa. Tunachokoza akili. Ndio naona mimi nikienda kulala sitakangi vitu mingi kwa akili. Sitaki. Sitaki. Hata confusion, hata kelele kwa nyumba sitaki. Uliza my wife. Anajua. I don't want keleles. I don't want. Nataka kwenda kulala nikiwa sober kabisa, mind yangu imesettle, ili nipokee yale Mungu anazungumza. Ukijifunza hivyo utaanza kusikia sauti za Mungu. Lakini wewe unaenda na visirani vyako, unaenda ukikiliki kwa bed. Unataka kuchapa mtu kofi. Then you are expecting God to communicate. He will not. Unajua kulala pia inatakana ulale ukiwa comfortable. Ikiwa umelala kama hauko comfortable, kwanza hata mwili iko na stress zake. Haijawa comfortable. Pengine kitanda ni ndogo. Na mattress za siku hizi pia zimekuwa mbovu. Unalala inakukunja katikati. Hizi mattress hizi siku hizi sijui wanatengeneza aje. Na pepa wewe inaweka katikati. Unaona? Sasa hauko hata comfortable. Unaona? So inataka at least utafute vile utakuwa comfortable. Unanipata vizuri? By the way, this is very serious. Lala kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo ni comfortable. Make sure umeandaa malazi yako vizuri. Usiweke mpaka hata TV iko kwa kitanda. Mpaka radio. Vitu zimejaa hapo zinakufinya, zinakusumbua. Unaona sasa? Nataka ukuwe free. Unaelewa? So make sure umeandaa vizuri. Hata kama umechoka, jaribu, toa tu usiweke chini. Ulale vizuri. Then ukienda kulala you need to pray. Na unamwambia Mungu, speak to me. Then unatubu kama kuna ile maovu yoyote ambayo umefanya na watu. So that unalala ukiwa clean, God will speak to you directly. Na hataweka mifano ya mbali. Kuna wakati anazungumza tu direct. So haweki hata mifano. So kuna ndoto zingine ni very direct. Hazina hata mifano. Tuko pamoja? So you need to prepare yourself well ili Mungu akakuzungumzie. Now, the last one, number 7, ili nianze kuwapatia mifano kadhaa kwa sababu ya masaa zetu.
Ya mwisho ambaye ni ya saba.
God grants supernatural gifts through dreams. This is so powerful.
Mungu huachilia
Supernatural.
Vipawa ambavyo Ni vya kiungu kupitia ndoto.
ni vya kiungu. Yes. He grants supernatural.
Huachilia nguvu za kiungu.
Gifts. Supernatural gifts.
Vipawa vya kiungu Kupitia ndoto.
through dreams. Ndio naona mimi hapa nimeandika nyimbo nyingi sana. Na nyimbo zile ambazo nimeimba ziko nje kwa YouTube, Facebook na wapi huko ni 142. Did you know that? Wewe unajua hata moja kweli? Umewahi hata moja wimbo ya pastor yako? Umesikia wapi? Nyongeza najua tu sho, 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 basi.
Hiyo ndio nyongeza najua. Lakini ukienda kwa YouTube line yetu utazipata zote, nimeziweka hapo. Ziko mingi sana. Tulianza kuimba zamani sana, hata wengine walikuwa bado hawajazaliwa. I'm telling you a fact. Tukianza kuimba na my wife, wengine wenu hapa mlikuwa mjazaliwa. Wengi. Albamu yetu ya kwanza kabisa inaitwa Give Thanks. Tulirekodi 2005. 2005 ulikuwa na miaka ngapi? Cindy, sema tu ukweli. 2005. Ulikuwa na miaka ngapi? 3. 3 years. Alikuwa kama Abi. Abi is 3 years old. Unaona? Cynthia, 2005 ulikuwa na miaka ngapi? 2. Umesema unaitwa nani? Nimesahau jina tena. Kwa nini nasahau jina yako? Ana. Ana, 2005 ulikuwa na miaka ngapi? Unaona? Hakuna, wengi hawakukua. Unaona? Na from there tumekuja, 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 tumeweka nyimbo zimejaa up to today. Na bado tunafanya zingine. Hata mwezi ujao tena tuna record zingine. Sisi hatuwachi kumwimbia Mungu, Mungu akitupa. Lakini najaribu kusema nini? Nyimbo hizi zote ambazo nimeziimba, three quarters ya hizo nyimbo hupokea kwa ndoto. Unapewa tune na maneno ya kwanza ya kuanza nayo. Sasa wewe unaenda unatengeneza zingine unaweka. Kwa sababu wimbo ni vitu viwili tu, maneno ya kwanza na tune. Ukishapata tune na maneno ya kwanza, wimbo imekamilika. Sasa Mungu anakupa wimbo kwa ndoto, kwa crusade, unaimba a new song. Unaona? Sasa ukiamka, you need to record that song before imepotea. Because usipo irecord, hiyo tune itaenda. Sasa unaweza baki na words na hujui inaenda which tune. Sasa hii haiwezi kukusaidia. So you record it immediately. Then hata ukilala, uamka asubuhi, una mahali pa kuanzia. So mimi hufanya hivyo. Na unakuta sasa unapata revelation nyingi. Zingine unaweza pata kupitia hali, na zingine unaweza pata kusoma neno la Mungu, na njia nyingi, lakini nyingi zinapatikana kupitia ndoto. Mungu anakupatia hii, peana iende. Bwana asifiwe sana. Hata hizi messages zingine ninakuhubiria, kuna zingine unapata vision tu usiku ukiwa umelala, Mungu anakupatia hiyo. Na una change ile ulikuwa umeweka kuhubiri, unaweka kando. Unachukua ile Mungu amekupatia, you preach it. Unaelewa? Na ndio maana unaweza kuta hata ujumbe ingine tumehubiri 5 minutes na inaleta great impact. Na ingine unakuja unahubiri 3 hours, hakuna kitu imefanyika. And you wonder. Amen. So God grants supernatural gifts through dreams.
Mungu huachilia vipawa vya kiungu kupitia ndoto.
First Kings number 3 verse 5.
Wafalme wa Kwanza 3:5.
Wafalme wa Kwanza 3:5. Na huko Gibeoni, Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, "Omba utakalo nikupe."
Omba utakalo nikupe.
Suleimani akasema,
Hata imetosha. Omba utakalo nifanye nini?
Nikupe.
Na hiyo ni wapi? Kwa ndoto. You know, in a dream you can communicate with God directly.
Kupitia ndoto, unajua, unaweza ukazungumza na Mungu moja kwa moja.
Ni ukweli. Are we together? Because it is in his word.
Maana iko katika neno lake.
Next Sunday,
Jumapili ijayo,
I will give you five things
atawapatia vipengele vitano
that will help you to recall your dreams wakati zimepotea.
Vitakusaidia kukumbuka ndoto zako zinapopotea.
Sababu najua wengi hapa zilipotea. Si unaona hata za Cindy zote zilienda. Iko hata moja kweli? Unaota hata leo umepata moja na imeenda, Nebukadnezar. Imeenda. So, next Sunday, I will be giving us five things that you are supposed to do so that you can now recall your dreams. Sawa sawa? Now, allow me give you some more revelation about symbols ambazo zinapatikana katika dreams. Itakusaidia sana. Zile nilitaja last Sunday, kuna sababu ya kurudia tena? Si ushaandika? Let me proceed from where I left.
It was number 23 about the graveyard dream. Am I right? Am I right? And we said a graveyard is a place where dead people are buried.
Kaburi ni mahali ambapo watu waliokufa wamezikwa.
So if you are constantly seeing graveyards in a dream,
Unapoona ndoto ya kaburi kwenye ndoto,
it is not a good dream.
Sio ndoto mzuri.
That one needs prayers to cancel those bad spirits that might be following you up.
Hiyo inahitaji maombi ili ikaweze kukusaidia mapepo ambayo yanakufuata.
Because it is a symbol of untimely deaths.
Maana ni ishara ya kifo cha mapema.
Cha ghafla.
Cha ghafla.
Premature. And it is also a symbol of sickness.
Na pia ni ishara ya magonjwa.
And the poverty.
Na hata pia umaskini.
So that is not a good dream to entertain.
Hiyo sio ndoto mzuri ya kuifanyia kimzaha.
So when you see such a dream,
Ukiota ndoto kama hiyo,
you need to be alert in the spiritual realm.
Unahitaji kuwa wazi, nini, ukuwe macho katika mambo ya kiroho.
So that you can pray against it.
Ili ukaweze kuomba kulihusu.
And never allow it to come back again.
Na usiliruhusu tena likaweze kurudi.
So immediately you have such a dream, immediately you wake up.
Unapoota ndoto kama hiyo tu, unapokuwa umeamka,
Immediately you wake up.
Unapoamka tu ghafla,
Don't you ever entertain it. Kemea hapo hapo. Immediately. Yaani ukiamka tu hata kama ni saa 8, make sure umesimama na umekemea hiyo ndoto sababu si nzuri. Uifute itoke kwa maisha yako. Usingoje mpaka asubuhi, unaweza ngoja mpaka asubuhi ikawa too late ikaenda ikafanya kitu. Because God is warning you, showing there is something that is happening somewhere. So you need to cancel that immediately. Don't wait. Are we together? Don't wait. Bathroom.
Chumba cha kuogea.
Unapatikana kwenye chumba cha kuogea. This is a symbolic of exposure.
Unapatikana kwenye bafu. Hiyo ni ishara ya
exposure.
Ya kuwekwa wazi.
Yes. Or an invasion of privacy. It's a symbolic of exposure. Yaani ina maana ya kwamba kuna siri zako ambazo zitafichuka, zile umeficha kwa miaka. Unaona sasa? So you need to guard yourself in the right way kwa sababu kuna mambo inaenda kulipuka.
Lazima ujichunge vizuri.
Are we together? That one you need to guard yourself very well.
Lazima uwe makini.
And if the bathroom is filthy, dirty,
Na iwapo bafu ni chafu,
that one is an indication of a bad or a dirty lifestyle.
Hiyo ni ishara ya maisha mabaya.
Mabaya, maovu, machafu. You can read from the book of 2 Samuel number 11 verse 2.
Hiyo inapatikana katika Samueli wa pili 11:2.
Na sijui hizo zingine kama nilikuwa nawapatia verses. Kama hii ingine ambao tumezungumzia ya graveyard, unaweza angalia katika Psalms number 124 na vile vile Psalms 125. Now there is another one ambayo inataka kufanana na hii ya bathroom. This is a nakedness dream. Unaota ndoto uko uchi, unatembea ukiwa uchi, hauna nguo kwa barabara. Unaona hiyo sasa maneno hiyo. Na kuna watu hata hapo washaota ndoto kama hiyo. Am I communicating? Kuna mtu aliwahi ota ndoto kama hiyo hapa? Unajipata ni vile tu wewe sema, lakini najua. Sawa, watasema, "Hey, watu wataona mimi ni mchawi. Tembea usiku." Yeah, hiyo pia inataka kufanana kabisa na hiyo ya bathroom. So if you dream that you are naked, it shows the spirit of disgrace.
Ukiota kwamba uko uchi, hiyo ni roho ya
public shame.
Aibu.
So hiyo inaonyesha kuna mambo ya aibu ambayo itakuja kwako. Nakedness brings lack of protection and disobedience to God.
Uchi unaleta
It shows lack of protection and disobedience to God.
Inaonyesha kuto nini?
Kutomtii Mungu.
Kutomtii Mungu.
Yes. And lack of protection. Hauna ulinzi.
Hauna ulinzi.
You are alone. So when someone is walking on the road, street, almost in full nakedness,
Mtu akiwa anatembea uchi barabarani,
so such a person has been programmed for embarrassment.
Mtu huyo ametangazwa kuwa na aibu.
You are programmed for embarrassment.
Umepangiwa.
So in most cases, it could be to poverty or mental disturbance.
Inaweza kuwa ni umaskini ama kusumbuliwa na akili.
Or something like that. So you need to take care.
Lazima uwe makini.
So when you see such a dream,
Ukiota ndoto kama hii, Usingojee aibu.
don't wait for embarrassment. Put things in order.
Weka vitu sawa sawa.
The lifestyle you are living, mahali ambapo iko na issues, put it right. So don't wait for embarrassment.
Usingojee aibu.
Psalms number 23, you can read it. Psalms number 51.
Zaburi 11, 23.
Then Proverbs 24.
Na Methali 24.
You can read those chapters. Zitakusaidia. In a vision or in a dream, you find yourself in a bed sick.
Kwenye maono au kwenye ndoto unajikuta kitandani ukiwa mgonjwa.
Deuteronomy number 7 verse 15. That one is a symbolic of sin or curses in your life.
Hiyo ni ishara ya dhambi au magonjwa kwenye maisha
yako. You find yourself sick in a bed.
Unajikuta mgonjwa kitandani.
In a dream.
Kwa ndoto.
So that one is a symbolic of sin.
Hiyo ni ishara ya dhambi
or curses in your life.
Na hata laana kwenye maisha yako.
So you need to look, to check into your life.
Lazima ukaangalie maisha yako.
And find out where you went wrong.
Na ukaangalie mahali wapi ulikosea.
So that you can now put things right.
Ili ukaweze kutengeneza mambo.
Are we together? That one is very, very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
Number 27.
27.
Blood stain.
Damu.
If you dream that you see blood stain on your clothes,
Ukiota kwamba umeona damu kwenye nguo yako,
on your body,
kwenye mwili wako,
even on your finances, on money,
hata kwenye pesa,
or on your bed,
ama kwenye kitanda chako.
Now this one, it is a sign of spiritual attack.
Ni ishara ya mapepo.
Spiritual attack.
Ni ishara ya kutekwa na mapepo.
Kushambuliwa ama kutekwa nyara na ulimwengu wa giza. It is a spiritual attack.
Ni ishara ya kutekwa nyara.
So that one also you should work on it very fast.
Hiyo lazima ukaweze kuiangalia.
And if this dream is consistent,
Na kama hii ndoto itajirudia,
it means there is a covenant binding between you and the devil.
Inamaanisha kwamba kuna agano kati yako na shetani.
So when you see this dream repeating again, unaiota, after a short time unaiota, then it means there is a binding covenant between you and the world of darkness.
Kuna agano kati yako na ulimwengu wa giza.
And you know, some of us, we entered into these binding covenants with the demons without knowing.
Na wengine wetu, unajua, tuliingia katika maagano haya ya kimapepo pasipo kujua.
And even some of us, we were initiated by our parents without our knowledge.
Na hata pia huenda wazazi wetu walituingiza kule pasipo kujua.
And especially the parents ambao wanapenda vitu ya mila na tamaduni. Saa hizi hata wengine hapo ukiwatoa nguo utakuta alama za chale ziko kwa miili. Na hujui hata zilikuwa ni za sababu gani. Hata hakuna maombi ya deliverance ulishawahi ombewa. So that is a binding covenant between you and the devil. Haya, hiyo nimewacha. Eh? That one is also a nini, a binding covenant. You know, you people, there are so many things that can lead you to destruction without your knowledge. You know, That involves blood is a covenant.
Chochote kinachohusika na damu ni agano.
It is a Covenant.
Ni agano.
Did you know that?
Ulikuwa unajua?
Kuna mwenye anauliza uhusiano aje?
I'm coming there. Ndio sababu ninakuja hapo. Ninakuja hapo sasa. You know, I want to speak something very deep.
Anataka kuzungumza kitu kingine kiundani.
Nilikuwa nahepa hiyo lakini anaileta. Najaribu kuhepa lakini anakataa kabisa, analeta. Nilikuwa najaribu kuhepa. You know there are some things hapa tunazungumzanga na wisdom. Because kuna mambo mengine ni very deep yanataka nini, kikundi fulani peke yake, lakini unajua hapa tuko mixed up na tena ni barabara, so kuna mambo huwezi weka vizuri, watu hawawezi kukuelewa, wale wanapita huko hawawezi jua ni nini unafundisha, anaweza kukumistake na kumbe wewe uko tu nini. So kuna sehemu zingine, kuna vikundi vingine ambavyo tukiweka vizuri hii tunaweza enda very deep, but allow me put it kwa njia ya wisdom kidogo. I'm saying this.
Anasema hivi.
That a covenant, anything ambayo inahusisha damu, that is a covenant.
Chochote, kitu chochote ambacho kinahusika na damu, hiyo ni maagano.
So unaonanga hata ushako vandu vombakha bina mwima, sometimes nebenyile khukata engokho ikhafu ata embusi, bayilanga abwene awo bali nona nano niye sifuki khuchukhila sifuki hata bakuka bosi bakhombekho. Sema hiyo, mimi hiyo sijui kwa Kiswahili.
Imenipita kidogo.
Na mwima ni kitu gani kwa Kiswahili? Shrine kwa Kiingereza. Na mwima. Zile nyumba wanatengeneza ati ni za bakuka, za mababu. Ni kakitu tu wanatengeneza, hata si nyumba. Wanaweka tu nyasi, anasimama hapo. Sasa ikiwa mnataka kuchinja kuku, wanachinja pale. Sherehe ya Christmas wanataka kuchinja kakondoo, wanachinja pale. Hiyo kitu wanasema eti wanashirikisha hata mababu, the ancestors. Unaona? So hizo madhabahu na hiyo mambo yanayofanyika hapo, hiyo yote ni tambiko ya kishetani, na hiyo ni covenant, sababu inahusisha damu. Na anauliza, na hii ya mahusiano nayo iko namna gani? Kuna vijana ambao hufanya very bad mistakes na wanafikiri ni vitu mzuri. For security purposes, niruhusu hii kwanza niweke hapa. Kijana amependa mwenzake na wanakubaliana, wanasema ikiwa tunataka kujiamini ya kwamba tuko kabisa pamoja, hatutawachana, tufanye covenant. Anachukua wembe, anakata kidogo damu, alafu hii pia anakata mwenzake. Ni upumbavu, unaingia katika covenant ambayo kujitoa hapo. Usithubutu kufanya kitu kama hiyo. Watoto wangu, wasichana wangu wale mko hapo, usithubutu. Hata mtu hata kama anakupenda aje na anataka kupatia nini, usithubutu hiyo. Wacha aende apotelee zake na mapepo zake huko. Wacha aende. Usithubutu, because hiyo uko kujiondoa kwa ile agano, my brother, my sister, it is not easy.
Unajua, ndio hiyo sasa. Love is blind, utajikuta.
And this is why we are saying this. Bwana asifiwe sana. Don't enter these things blindly. And don't do things blindly. In fact, na sasa wacha hiyo. Wacha hiyo sasa basi. Wacha hiyo, hiyo ni kidogo tu. Did you know that sex is also a covenant? Did you know that? Because that one also involves blood. So once you meet with somebody, already you've made a covenant. So many of us here, tuko na covenants karibu 20.
Moja.
Many of us, tuko na covenants hapa karibu 20, 100, wengine 50. No wonder your life iko na a lot of issues. Because you never even broke these covenants.
Haukuzivunja agano hizi.
Sasa hata ukiingia marriage, these covenants bado zinalia, zinakudai huku nyuma. No wonder huwezi kuwa na amani, vitu zako zinaendanga tu mrama mpaka zivunjwe. Do you know why? Tunakataa kabisa vijana wetu hapa, hatuwezi kuruhusu wameoleka mpaka waoleke na harusi. Mnajua sababu ni nini? Sababu ni hii, tunataka kuvunja hizo covenants. Hiyo ndio sababu mojawapo kuu. Sababu huyu anapokuja na huyu anapokuja, wanapofikishwa hapa, kuna ombi tunaomba. Zile agano zote aliwahi kufanya pande ile na huyu zozote zile aliwahi kufanya pande ile, sasa zinavunjwa. Today as we join you people together, mnakuwa kitu kipya. Hizo maagano zote zimeenda, zimeisha. Sasa wewe unakataa na unataka kuingia kwa siri na uko na covenant ya 50 na unaenda kwa ingine ya 51. Sasa mmenielewa? Mnaelewa ile kitu mimi hufanya? So hata nikitangaza hii maneno, si unajua ile kitu najaribu kusema? Si ninakusaidia? Sasa kujiondoa kwa hiyo, it is not very easy. It is not very easy. Hiyo kujiondoa kwa hiyo is not very easy. Inataka total deliverance ndio ukuwe free. So it is not just a joke. Let us continue.
Tunaendelea.
Number 28.
28.
This is about clothes.
Hii ni nguo.
Now, if the clothes are white,
Kama vazi ni nyeupe,
it symbolizes righteousness.
Inaashiria haki.
That is Revelation 3 number 5.
Inapatikana kwenye kitabu ya Ufunuo 3.
And if the clothes are spotted or soiled,
Na kama vazi liko na madoadoa ama maua,
it symbolizes sin in the life of a person.
Linaashiria dhambi katika maisha ya mtu.
Revelation 3 verse 4.
Hiyo inapatikana kwenye Ufunuo 3.
Dirty clothes
Nguo chafu
symbolizes dead works.
Inaashiria mambo yaliyokufa.
Isaiah 64 verse 6.
Isaya 64:6.
Leo hatuna haraka, tunatembea tu hivyo polepole mpaka ushike hivi vitu vizuri. Lakini si unashika? Si unanipata vizuri, mtu wa Mungu? Si unanipata? Mvua inaanza, tutanyeshewa. Hakuna shida. Tutanyeshewa tu, no problem. Number 29.
29.
This is about a gun or a weapon.
Hii ni kuhusu bunduki ama silaha yoyote ile.
Sasa unajua laptop yangu itaingia maji, itazima. Sijui tutafanya aje. Na hii kitu pia imevunjika. Nyongeza. Kuja saidia sisi kubeba hii kitu ikuje hapa. Lakini nabeba vizuri, imevunjika. Hiyo kitu inatoka kwa ile kitu ya chini. Ile ya chini. Shika chini. Chini kabisa. Hiyo kitu ya chini imetoka. Hiyo ya chini imetoka. Hapa. Na hiyo niwekee pale. Sasa hapa si mbaya sana. Laptop ikiwa mahali pazuri, hata mimi nikinyeshewa kidogo si mbaya. Hii ni baraka. Si tulisema mvua ni baraka? So acha inyeshe, sisi tu ni baraka, hakuna wasi. So, a gun is a weapon tool.
Bunduki ama silaha
Is a weapon tool. If you dream that a gun was pointed at you,
Ukiota kwamba umeonyeshwa bunduki,
it means an enemy is trying to destroy you.
Inamaanisha kwamba adui.
So when you see a gun being pointed on you,
Ukiona bunduki imeonyeshwa kwako,
it means an enemy is trying to destroy you.
Inamaanisha kwamba adui anataka kukuharibu.
But if they manage to shoot you down in a dream,
Wakiweza kukulipua hiyo, kupiga hiyo risasi,
kupiga risasi, that one means that is a serious spiritual attack.
Hiyo ni hali ya kiroho ambayo inamaanisha
A very serious spiritual attack. Hiyo inamaanisha, yani, uko na vita kuu sana katika ulimwengu wa kiroho. Vita kuu sana. So you need maombi makubwa sana. It also means that you cannot rise again or make progress.
Inamaanisha kwamba huwezi inuka ama kuendelea.
Now, general symptoms are involves death, marital disappointment, struggles, demotions, curses, and etc.
Hizo ishara zote.
Maafa, marital disappointment, struggles, demotions, vyeo yako anarudisha chini, curses na vitu kama hizo.
kung'ang'ana, kurudishwa chini, chini, Laana na vitu vingine.
So that one is also a bad sign.
Hiyo ni ishara mbaya.
So when you see it, you don't need just to sit and be quiet on it.
Ukiziona usinyamazie tu.
You need to work out.
Lazima uzifanyie kazi.
Psalms 144.
Zaburi 144.
When you pray, you look at into these books. Luke number 10 verse 19.
Unapoomba ukaangalia vitabu hivi, Luka 10:19.
Ephesians 6 verse 11 and 12.
Waefeso 6:11.
So when praying, you use those scriptures.
Unapoomba unatumia mistari hizo.
Now there is another one here, number 30.
Kuna ingine hapa, kipengele cha 30.
Which is very common and that is disturbing many youths.
Ambayo ni ya kawaida na inasumbua vijana Na hata wale wenye wako kwenye ndoa.
and even married people. A dog dream.
Unaota mbwa.
This is so bad.
Hii ni mbaya sana.
If you encounter a dog in a dream,
unapoota ndoto katika
this one represents the symbol of fornication or sexual perversion.
Hii ni ishara ya
roho ya usherati.
Ya uasherati.
Inakuandama. That's a dog. When you see a dog.
Unapoona ndoto.
Na ikiwa bahati mbaya yule umbwa amekuuma, amekufukuza na ameuma we mguu, you take care because hiyo inaashiria unaweza pata magonjwa mbaya. Unaelewa? Unaweza pata magonjwa mbaya hata kama ukimwi. So you need to take care. That one is a bad sign.
Hiyo ni ishara mbaya.
So you need to pray ili kwamba Mungu akusaidie. Na kama wewe umeoleka, uko kwa ndoa na unaota hiyo ndoto, then it means unawindwa spiritually. Sasa utembee vizuri. Iko mtu anakuwekea timings. Umeoleka, uko kwako, lakini unaota hiyo ndoto. It means in the spiritual realm kuna mtu ashaanza kuweka hiyo mikakati. So wakati unatembea huko kivyako, kuna mtu ashaweka hiyo mikakati. So you be careful. You be careful ukiota hiyo ndoto. Umeelewa? Unasaidika? Unasaidika, mtu wa Mungu? Ama ni change topic, tuende kwa kitu kingine? Number 31.
31.
Hii nitakufundisha tu polepole mpaka uelewe hivi vitu na usaidie wengine pia. Usibaki tu nayo peke yako. Alcohol.
Pombe. Ama ni
Alcohol pia.
Pombe pia
inaashiria dhambi na mambo ya zinaa, usherati ikiwa miongoni mwao. So if you find yourself drinking alcohol in a dream, it means you are putting your life at a great risk of loss.
Ukijikuta unaota kwamba unakunywa pombe
pombe kwa usingizi,
katika usingizi, unajiweka katika
risk ya kupoteza vitu mingi sana.
Maisha ya kupoteza vitu mingi na hata pia kifo.
This one could even lead to death.
Hii inaweza hata kupeleka katika kifo.
Memory loss,
ukapoteza ile
network, unakuwa mwendawazimu ama severe sickness.
Au magonjwa mabaya.
Biblia inasema anayekaribia kufa ndiye anafaa kupewa pombe anywe. Mmesoma hiyo? Yule anakaribia kufa ndiye anafaa kupewa pombe anywe. Mmesoma hiyo kweli? Hamjasoma hiyo? Anasema yule anataka kufa ndiye anafaa kupewa pombe anywe, asahau shida zake, akufa aende kuzimu. Ni Biblia inasema hiyo. Sasa kama unakunywa pombe, unajua mahali unaenda. Na kuna watu wanajifichanga na wanakunywa pombe. Hamjajua hivyo? Hamjajua hivyo? Hamjajua hivyo? Hata kwa hii kanisa yangu wako watatu. Usifikiri sijui. Najua. Kwa hii kanisa hii yangu hii, kuna wangapi? Hakuna. Ona Nyongesa. Nyongesa anaharibu kabisa. Wamama wangapi? Si angesema wazee wangapi?
You know, unajua sisi pastors tumeitwa kwa njia tofauti. Pastors tumeitwa kwa njia tofauti. Alafu unajua, tuko na vipawa tofauti. Ingekuwa hii church anayeiongoza is an evangelist, not a pastor like me, hii angekuwa ashalipua, angekuwa amefukuza hawa watu. Unaona? Huyu angekuwa amefukuza hawa watu. But a pastor hafukuzangi. A pastor, na tena anaweza jua shida na hakwambii direct. Anakuleta polepole tu mpaka utakapofikia kuelewa na unawacha hiyo. That is a pastor. Lakini an evangelist atakuja kwako anasema, "Wewe ni mlevi, unaenda kuzimu, unaenda jehanamu, toka kwa hiyo." Huyo ni an evangelist. But the pastors, we don't work like that. So, usifikiri sijui. Mi najua. Bwana asifiwe sana. Mi najua. Lakini ninakusaidia kwa maombi. Na hata hujui. Mi nakusaidia kwa maombi tu polepole na encouragement mpaka hiyo roho itakapoondoka kwa hiyo kitu. Sasa usimame vizuri. Si nitakuwa nimefanya kazi nzuri? So pastors tunafanya hivyo. So tunajua, si kwamba hatujui. So usikae tu huko useme pastor hajui, najua. Analeta kitu ingine. Ile sheria ya wenzetu wanasema ati unakunywa kidogo. Wamepotea. Because they use a scripture ambayo Paul alikuwa anamwambia Timotheo. Na unajua that scripture inasema hivi, Timothy alikuwa na some sickness. Unaelewa? Na hiyo sickness ya Timothy ilihitaji anywe mvinyo kidogo apone. Sasa wewe ni Timothy, wewe ni mgonjwa. Ndio nataka kujifariji na hii, hata Biblia inasema tukunywe kidogo. Wewe ni Timothy. That was just specifically to Timothy alone.
Hiyo ilikuwa tu ni ya Timotheo.
Not to you.
Sio kwetu sisi.
Na hata wale wenyewe wanasema ukunywe kidogo, wanakunywanga kidogo? Si wanakunywa mingi. Mpaka wanalewa. Na wanajiaibisha. Bwana asifiwe sana. So kindly, you mark that. It is not good. And it is a bad sign. When you are not very careful, it can lead to destruction. Patia wageni wangu nafasi wakae. Karibuni tafadhali. You people, you are wonderful. Patia wageni wangu nafasi waketi. Viti zikiwa zimeisha, zingine ziko hapa ndani. Kuna viti zingine ziko hapa ndani. Okay, sawa. Asante, asante. Akunata, thank you very much. Mumebarikiwa, karibuni. Wazima lakini? Wonderful. Nao wageni wangu? Powerful. Karibuni sana. So, mmeelewa hiyo? Haya, tunaendelea. Now, number 32.
32.
32. Now, this is also a bad sign in a dream.
Hii pia ni ishara mbaya sana kwenye ndoto.
You don't need to entertain this.
Haustahili kuichukulia Ukiota
A coffin dream. coffin.
Sanduku. Sanduku la maiti.
That's also a bad sign.
Hiyo pia ni ishara mbaya.
Now that one symbolizes an ending of a life phase.
Hiyo inaashiria maisha kumalizika.
Or relationships.
Ama mahusiano.
Fulani yanakatishwa. So that one is not a good sign. And it also signifies the feelings of being trapped.
Hiyo pia inaashiria hisia za kunaswa.
With the evil forces.
Na nguvu za giza.
So don't entertain such a dream.
Usiichukulie kimzaha ndoto kama hiyo.
So immediately you wake up, umeota ndoto ya masanduku kama hayo, unakemea hiyo kitu kabisa, iende na isirudi kwako. Don't entertain it because it is a bad sign. Are we together? Yeah. Number 33.
33.
Hii 33 kuna mtu alikuwa ameuliza, hata kuna mmoja alikuwa ameniandikia karatasi. Hii nitajibu kwa sababu inatuhusu wote. Hii ni ya kuota nini, cows, ng'ombe. Sasa hii iko na maana tofauti. Hii ya ng'ombe iko na maana tofauti sana. Unifuate vizuri nikueleze, na sababu kuna maana karibu tano. Number one, in general, it symbolizes abundance, number one.
Ya kwanza, yote kwa ujumla inaashiria
abundance, utele.
Utele.
Number two, fertility.
Ya pili Ni
Fertility, to be fruitful.
Kukua na yani kuzalisha.
And then it also means prosperity.
Na hata pia inamaanisha kuinuka ama kuonyesha.
And sometimes representing comfort.
Na hata pia inaleta utulivu.
However,
lakini
the negative scenario of the same,
upande wa pili,
upande sasa ule wa,
upande ule wa pili,
ukiota ndoto ya thin, ng'ombe wale ambao ni thin,
ukiota ndoto ya ng'ombe ambao ni wembamba
ama aggressive,
ama wale ambao ni wakali,
So this one may indicate financial hardships.
Inaweza kuwa inaashiria kwamba ugumu wa kifedha.
That one is an indication to financial hardships.
Ugumu wa kifedha.
And the personal struggles.
Na hata pia hali ya kimaisha ya kung'ang'ana.
So you need to take care of that.
Lazima tuangalie hizo.
Number 34, that is falling from heights.
34, kuangalia kutoka Kuanguka kutoka juu.
Kuanguka. Falling from heights.
Kuanguka kutoka juu.
Now you find yourself falling from a tree.
Unajikuta unaanguka kutoka kwa mti.
That one means loss of status and property.
Hiyo ni kupoteza mali na hata pia hali yako.
Loss of engagement kwa youths, kama wale ambao wako katika engagement, hiyo inamaanisha hiyo engagement yenu haitaendelea. And it also means there is an issue.
Na hata inamaanisha kwamba kuna shida.
Kwa new converts, it may mean backsliding.
Kwa ule ambaye ameokoka juzi inamaanisha kwamba kurudi nyuma.
Anataka kurudia maisha yake ya zamani. The spirits wale ambao walikuwa wanamwandama huko nyuma bado wanamwandama. Wale ambao wanafanya biashara, it could also mean business failure.
Kuanguka kwa biashara,
Marriage and financial difficulties.
Kuanguka kwa ndoa na hata pia ugumu katika maisha.
So that one is not also a good sign.
Hiyo pia sio ishara mzuri.
Why am I giving you all this?
Anatupa hizi zote kwa nini?
So that when you see such an indication, so you will now know how to pray about it.
Ili ukiona vitu kama hizo utajua jinsi ya kuomba.
Because some of these things have happened in our lives.
Maana vitu kama hivi vimetokea kwenye maisha yetu.
And because we never had any revelation about them,
Kwa sababu hatukuwa na ufunuo wowote kuvihusu,
we just let them to go the way they went.
Tuliviacha tu vikaenda hivyo.
So that is why our lives are not moving the way we want.
Na ndio maana maisha yetu haiendi jinsi ambavyo tunataka.
We are stagnant.
Tumebaki pale.
Number 35, crossing a river.
35, kuvuka mto.
Crossing a river.
Unavuka mto.
Now this dream
Ndoto kama hii
generally symbolizes a major life transition.
Inaashiria kwamba
A life transition, mabadiliko.
Mabadiliko kwenye maisha.
Personal transformation.
Mabadiliko kwako wewe mwenyewe.
And this one can also mean overcoming obstacles.
Na hata pia inaweza kumaanisha kwamba kushinda majaribu.
So when you find yourself crossing a river, that one is a sign of overcoming obstacles.
Ni ishara ya kushinda majaribu.
It represents moving from a difficult situation.
Inamaanisha kwamba kutoka kwenye magumu.
But now listen to this.
Lakini sasa sikia hii.
This one is very important.
Hii ni ya muhimu.
So if you successfully crossed,
Ukivuka vizuri,
now that one means you won the challenges that you've had in the past,
inamaanisha kwamba ulivuka zile changamoto ambazo ulikuwa nazo,
and the regrets that were following you are now no more.
Na hata yale majuto ambayo yalikuwa yanakuandama hayapo tena.
Now you are entering into a positive change of life.
Unaingia katika maisha mazuri.
So when the waters are clear
Maji yanapokuwa yametulia na hata pia hayana ukelele wowote,
and smooth, that one means successful transition.
Inamaanisha kwamba kufanikiwa kwenye maisha.
That one also means prosperity
Na hata pia inamaanisha kujiendeleza
and right path in life.
Na hata kuchukua njia mzuri kwenye maisha.
But now, here comes, you find that the waters are dirty,
Na hapa sasa unakuja unapata kwamba maji ni machafu, Yako na
turbulent water.
So this one suggests that the journey involves overcoming significant emotional turmoil, fear or difficulty.
Hii inamaanisha kwamba safari yako iko na mambo mengi.
Iko na changamoto. You need prayers.
Unahitaji pia maombi.
Otherwise you may not succeed.
Bure hautafaulu.
Now feeling stuck or even unable to cross.
Kujihisi umekwama hata huwezi vuka.
Na hata wakati mwingine hiyo daraja inakatika, unaenda unafika katikati, inakatika. You find yourself falling into the waters.
Unajikuta wewe mwenyewe umeanguka kwenye mto.
Now that one means it is a feeling of being blocked by the current life.
Ina ishara kwamba kuhisi kwamba umefungwa Na maisha ambayo ulikuwa umeyawacha kitambo.
with the current lifestyle. Ama the challenges that you are facing.
Ama changamoto unazozikumbana nazo.
Hauna nguvu ya kuzi overcome. You need some prayer so that you can overcome it.
Unahitaji maombi ili ukaweze kushinda.
So when you find yourself stuck,
Ukijikuta umekwama,
you are unable to cross, then that one means you need some prayers ili Mungu akusaidie you overcome the challenges ambazo zinakusumbua.
hauwezi vuka, Inamaanisha kwamba unahitaji maombi ili ukaweze kupita changamoto hizo.
Number 36, this is about climbing a mountain.
36 inamaanisha kupanda mlima.
So when you find yourself climbing a mountain in the dream,
Ukijikuta unapanda mlima kwenye ndoto,
this one symbolizes overcoming significant obstacles.
Inaashiria kwamba
Overcoming obstacles.
Kushinda vizuizi.
Vizuizi. Unashinda vizuizi.
Kushinda vizuizi.
And this one is also a sign of personal growth.
Na hata pia ni ishara ya mtu kuendelea.
And this one is also a sign of a journey towards achieving major goals.
Ni ishara ya kufaulu kwenye maisha.
But sometimes
Pia wakati mwingine
it also represents a challenging world.
Inaashiria kwamba ulimwengu wa changamoto.
Persistent efforts in your working life.
Kung'ang'ana katika maisha yako.
This one also, it reflects determination.
Na hata pia inaashiria
Determination.